How to make money online. Hapa nimekuja kuletea ni jinsi gani unaweza ukafanikiwa mtandaoni, na siku zote nashauri kama unahitaji kufanikiwa mtandaoni inabidi utafute kazi ambayo unahitaji kuifanya mtandaoni. Mimi binafsi kuna kazi ambazo nimeamua kuzifanya na kazi nyingine ambazo nimeamua nisizifanye, hususa kama hii freelancer. Hii unapata fedha bila wasiwasi wowote ya kuaminika kabisa, kwa sababu hapa utaenda kuuza ujuzi. Na hapa ndipo kuipitia website ambayo inaitwa Fiverr, ambayo siku zilizopita nilishawahi kufanyia review website hii, ni vitu gani ambavyo vinahitajika kufanya. Sasa nikaona hapana, lazima nirudie tena kwa sababu na imani kuna kitu ambacho kipo kwenye Fiverr. Sasa hapa kama unavyoona kuna picha tatu, kuna picha tatu za chini, kuna picha tatu za juu. Ziko nyingi na mimi nimeamua kusearch YouTube thumbnail ili mradi niweze kupata YouTube, niangalie thumbnail za YouTube jinsi zilivyo. Sasa hapa kuna picha ya kwanza ambayo ni $5, kuna nyingine $5, kuna nyingine $20. Hizi zinauzwa na wenyewe wamezitengeneza, kwa hiyo wakazipachika hapa. Kama unazihitaji basi unaweza ukazinunua kupitia hii Fiverr. Na process za kununua ni rahisi kabisa, isipokuwa unachohitajika kufanya ni kuanza kujifunza jinsi gani unawezekana ukanunua, kama unaweza kufanya anyway ukaweza kufanya. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya na sio tu kununua ama kuedit picha ukaiweka kwenye Fiverr. Pia unawezekano ukaandika maelezo ni jinsi gani wewe unafanya kazi ama unajishughulisha na nini hasa, na unakuuliza elimu, mambo mengi sana ambayo unaweza ukayajaza kwenye hiyo profile yako, ili mradi yule mtu atapo search tu huku Fiverr, moja kwa moja zile picha zako zinakuja. Kama kuna kitu unakifanya alichokisearch basi kinakuja hapo kinaonekana. Kwa kishaonekana anawasiliana na wewe. Kama una uwezekano wa kukinunua ama kukuagizia umtengenezee, basi anaagiza, unamtengenezea, mwisho wa siku unapata kiasi chako cha fedha. Sasa kwa mfano ukiingia hapa juu, ngoja tutafute sehemu ambako ameandika YouTube intro hapa, ngoja tuguse hapa, twende kwenye YouTube intro tuangalie hizi intro. Kama unavyoona hapo zinauzwa bei sana. Ya, kuna $500, kuna dola 100, kuna dola 60, kuna dola 20, kuna dola 20 pia. Ya, huku chini pia naona kuna intro ya dola 100 ya, ngoja nitafute kidogo. Ya, kuna yes, anyway, kuna moja nilionaga hapa ya dola 500, ni ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaanza kuedit, una uwezekano ukawa, kwa mfano mimi napenda kutumia labda ilivyo Canva. Kwa hiyo utaingia Canva, ukishaingia Canva una edit picha kule. Sasa unachohitajika kufanya usichukue, yani usikopi picha vile vile, huwezi kupata watu. Kwa hiyo kitu ambacho unahitajika kufanya ni kuiedit, kwa sababu unaweza kuedit, basi utaedit na kuweza kuiweka hapa. Ya, kwa hiyo ukiiweka hapo sasa watu watakuja kuangalia ile picha na thamani ambayo umeweka kiasi cha fedha, but then wananunua. Na pia kama nilivyosema mwanzo, unawezekana ukaweka wasifu wako, umejifunza wapi, yaani kile kitu ambacho wewe unakiweza kukifanya ndicho ambacho unatakiwa kukiweka. Yes, kuna intro hapa nilikuwa naitafuta, ni hii hapa. Unaona hiyo? Sema haijaonyesha vizuri, ni kuna ya dola 950. Kwa hiyo watu wanapiga sana. Na usiseme kwamba oh, hizi site labda sijui wazungu. Hapana, hapana. Hizi mtu yeyote anawezekana akafanya. Mtu inategemea na wewe kazi yako umeiandaa vipi, ya una uzoefu gani wa kazi. Bas, kwa hiyo hii ni njia mojawapo ambayo wewe hautasumbuana sijui labda na watu matapeli sijui hivi na hivi, platform la ife hivi na hivi. Wewe hapo unauza ujuzi tu, unauza ujuzi ya. Kwa hiyo kuna hapo kuna ambaye inaitwa freelancer, nadhani zote nishawahi kuziongelea, na zingine zingine guru, unauza ujuzi. Na pia kuna mambo mengi ambayo pia unaweza kana ukayafanya humu, kama unaandika hadithi ya hadithi, mtu bwana anataka kipande cha hadithi fulani, umtengenezee hadithi inayohusu hivi, inahusu mapenzi, inayohusu sijui, inayohusu maisha tu, labda mtu mwingine anahitaji umwandikie mstari kwa lugha ya Kiingereza, labda nyimbo, mwingine anahitaji kwa lugha ya Kifaransa, mwingine kwa Kiswahili, mwingine anahitaji umpigie picha ya mlima Kilimanjaro, umtumie, atakulipa kiasi cha fedha. Ya, kwa hiyo sehemu hii hapa ni sehemu ambayo kuna mambo mengi ambayo pia unaweza kana ukawa unayaweka, ukaedit hiyo naniliu yako na kuweza kuweka. Sasa mimi binafsi hii sijachagua kuwa ni kazi yangu Ya, kuna wapo ambao watu Tanzania kazi yao ni freelancer, ni inawalipa. Ya, na uzuri wa freelancer kuna kazi hadi ya dola 10,000. Ya, kuna dola hadi 10,000. Kwa hiyo ukifikia naye mtu mwafaka unaifanya muda wote unapiga kazi. Kwa hiyo ni site ambayo pia unaweza ukatengeneza wewe kiasi cha fedha mtandaoni. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya ni usichukulie haraka. Unahitaji kupata muda na kuanza kujifunza, fanya utafiti kuhusiana na freelancer kabla kwanza hujafungua. Na pia unawezekana ukafungua, lakini kabla hujaandika wasifu, anza kutafuta wasifu ambao ulikuwa bora, ambao wewe pia unawezekana ukakufaa. Kwa hiyo leo nimekuja kuonyesha ni jinsi gani unawezekana ukatengeneza pesa kupitia freelancer ambao unaweza ukauza ujuzi ya Fiverr, ambao unaweza ukauza ujuzi ukawa kama ni freelancer pia ya. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe. Unaposubscribe basi utagusa alama ya button ili mradi kila nitapopakia video uwepo mtu wa kwanza kupata video zetu YouTube. Ya, naweza nikasema asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja, na pia nashukuru kwa kuendelea kufuatilia kituo changu. Asante, asante, asante sana.